Endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Israeli, tunafahamishwa kwamba Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amemfuta kazi waziri wa ulinzi Yoav Gallant akisema kuna mgogoro wa kuaminiana kati yao. Netanyahu alisema katika taarifa kwamba imani yake kwa Gallant imepungua katika miezi ya hivi karibuni. Waziri wa mambo ya nje Israel Katz atachukua nafasi ya Gallant, Netanyahu aliongeza. Gallant alichapisha kwenye mitandao ya kijamii kwamba usalama wa taifa la Israeli ulikuwa na utabaki kuwa dhamira ya maisha yangu daima. Katika taarifa yake, Netanyahu alisema katikati ya vita zaidi ya hapo awali, uaminifu kamili unahitajika kati ya waziri mkuu na waziri wa ulinzi. Kwa bahati mbaya, ingawa katika miezi ya kwanza ya kampeni kulikuwa na uaminifu kama huo na kulikuwa na kazi yenye matunda, katika miezi ya hivi karibuni uaminifu huu ulivunjika kati yangu na waziri wa ulinzi. Netanyahu alisema kuwa mapengo makubwa yaligunduliwa kati yake na Gallant katika usimamizi wa kampeni. Mapengo haya yaliambatana na kauli na vitendo vinavyokinzana na maamuzi ya serikali na maamuzi ya baraza la mawaziri, aliongeza. Netanyahu alisema alifanya majaribio mengi ya kuziba mapengo hayo, lakini yaliendelea kuwa mapana. Gallant alichapisha ujumbe mfupi tu kwenye X akisema kwamba usalama wa Israeli ulikuwa na utabaki kuwa dhamira ya maisha yangu kila wakati. Katz atamrithi Gallant kama waziri wa ulinzi huku Gideon Sa'ar akiwa waziri mpya wa mambo ya nje, Netanyahu alisema. Netanyahu amemfukuza Gallant siku ya uchaguzi wa Marekani ili kuepuka misukosuko ya Biden. Ikulu ya White House imeelezwa kushangazwa na uamuzi wa kumfuta kazi waziri wa ulinzi wa Israel kulingana na chombo cha habari cha Axios. Wakati huo huo, maandamano makubwa yameanza mjini Tel Aviv na Jerusalem. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.